Zibwa mana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Nimtunze mama tajema
Wewe Natasha.
Mapenzi kwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani.
Umefikaje kwa chumbani kwangu? Natasha, naongea na wewe.
Justin, una tatizo gani?
Yaani wewe
Kwani una matatizo gani?
Naomba uniambie chumbani kwangu umefuata nini na imekuwaje mpaka tumelala pamoja?
Nikuulize wewe hapo, mimi nimefikaje na tumelalaje pamoja? Sasa uniulize hilo swali mimi nakujibuje hapo?
Yaani mimi nilikuwa nimelewa, wewe ndio ulikuwa bado mzima. Imekuwaje mpaka tumekuja hapa chumbani kwangu na kati chumba chako kipo?
Basi tulikuwa tumelewa wote. Sasa ukiniuliza hilo swali nimefikaje hapa, mimi mwenyewe nashangaa. Wakati tulilewa wote. Justin, mtamu wewe. Ah.
Kwa hiyo uliniwekea dawa. Yule na mimi, si ndio?
Wewe unaongea kitu gani bana? Mbona sikuelewi?
Naomba toka chumbani kwangu.
Mimi siwezi kutoka hapa chumbani, labda utoke wewe.
Sasa wewe unang'ang'ania nini? Si chumba cha kwangu hichi. Wewe una cha kwako?
Justin.
Natasha, naomba utoka chumbani kwangu.
Wewe Justin. Ah, sasa unaenda wapi?
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limuomba Rabbana afungue palipozibwa, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yalikuwa sawa, nilidhani bahati ya mtende kokota almasi chini ya mwembe, kumbe shetani ni mtembezi amekatisha.
Shikamoo.
Mara vipi hali?
Safi.
Mambo yakoje?
Nimefika na nimemkuta kama ulivyoniagiza. Na bahati nzuri akaniambia kwamba tayari ulikuwa umeshampigia simu kwamba mimi nitaenda kule. Kwa jambo nilifanya kama ulivyoniagiza.
Ni kweli, niongea naye kwa simu. Asante sana.
Asante mzee wangu, niko ndani.
Haya, asante. Justin, hebu njoo. Nakumbuka unaniambia unataka kuongea na mimi.
Jana eh?
Ni kuhusu nini?
Naweza kukaa kidogo.
Karibu kaa. Kaa hapa.
Sawa mzee wangu. Ni kwamba mzee wangu jana nilikutana na Zari.
Zari huyu mchumba wako?
Ndio. Akaniambia kuwa ni mjamzito.
Okay.
Sasa mimi moja kwa moja nikahisi tayari ni tatizo. Kwa maana jana nilikuwa naomba tuzungumze ili niweze kukupa.
Sasa alipokuambia hivyo, wewe ulimwambia nini?
Kweli mimi sijamjibu chochote. Sijamjibu chochote kabisa kwa sababu baada ya kuniambia hivyo tu nilielewa tayari nipo kwenye jambo na hili jambo lazima nikushirikishe wewe kama mzee wangu.
Sawa, sasa hebu nikuulize Justin, una uhakika huo ujauzito ni wa kwako?
Ndiyo mzee wangu, nina uhakika ni wa kwangu.
Na wewe unampenda?
Kiukweli nampenda sana Zari.
Sawa. Sasa mimi nikuombe kitu. Nimekusikiza vizuri sana na hayo uliyosema nimeatilia maanani. Nipe muda mnamo siku moja siku mbili hizi, nikiwa nimekaa vizuri, nimesha tafakari haya, nitakuita nije uje unisikize na mimi nitakwambia kitu gani.
Sawa mzee.
Sawa?
Nashukuru sana.
Lakini shaka ondoa, nimeyapokea hayo.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa, wewe nenda tukabadilishe nguo.
Kitu kingine mzee wangu. Utatoka labda nikuachie funguo au niende nazo ndani.
Hapana, nenda nazo tu.
Sawa.
Haina matatizo.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mama tayari ushampa taarifa eh?
Ndiyo, vipi wewe kuhusu bosi wako?
Nimemwambia lakini kaniambia kwamba nimpe siku chache huku akifikiria nini cha kufanya. Lakini kuna kitu naomba nikuulize,
Kitu gani?
kwa sababu mzee alisema kwamba akija kukubaliana na hilo jambo alafu akaenda akalaba akazungumza na wazazi wako, wewe utakuwa tayari kuja kuishi hapa?
Kwa Natasha. Kwa kweli hilo sijaliakili baby.
Utaki? Utaki?
Wewe unafahamu mimi na Natasha jinsi tulivyo. Hatuendani kwa chochote kile. Afu leo hii nije niishi nyumbani kwao. Ah, hapana. Hapo mimi naona kwa hichi kipindi sasa hivi tutafute tu sehemu nyumba tupange maisha yetu yaanzie hapo.
Sio wazo baya. Ni wazo zuri. Ya, ni wazo zuri kwa sababu ni vyema siku zote watu mkianza maisha ni bora pia na kuanza kujitegemea. Lakini mimi nilichokuwa nakiomba ni kwamba hebu tumpe muda mzee, alafu tusikie kile atakachozungumza, kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa kila kitu. Mimi namsikiliza yeye kwanza, japokuwa naweza kuwa na maamuzi yangu binafsi.
Sawa, nimekuelewa baba.
Na ulisema uliongea na mama, alisemaje?
Ah, alitaka kunipiga.
Na utu uzima huu?
Ah, mtoto kwa mama hakui. Nilipomwambia alitaka kunipiga, sema tu nimshukuru Mwenyezi Mungu. Alinielewa kwa sababu pia ni mwanamke, alipitia changamoto kama mimi. Kwa hiyo alinielewa na ameelewa mpaka sasa hivi tuko naye vizuri.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi amekubaliana na jambo la wewe kuwa mama kijacho.
Anamsubiria tu mjukuu wake.
Hongera.
Asante baby, nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
By the way, mtoto amemisi chakula cha baba yake. Anafahamu kuwa baba yake yuko busy sana, lakini amemisi. Sio mimi, ni mtoto.
Sawa. Huku pitisha.
Aha, kwa kuwa amemisi chakula cha baba yake, na hapa tuko Mtubee, kwa hiyo.
Karibu Dazara.
Asante za hapa.
Nzuri.
Naendeleaje?
Safi.
Hebu naomba maji ya kunywa kwanza.
Sawa. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, salama.
Safi, nimechoka sana.
Safari ya supermarket tu ndio umechoka hiyo?
Hapana, sio tu supermarket. Nilitoka supermarket nikakutana na Justin.
Nyumbani kwao.
Hapana, kuna alinipigia simu, kuna sehemu tukakutana naye.
Ndio maana kumbe umechelewa.
Kuna mambo tu tulienda kuongea afu akaniambia kwa baba Natasha amesema atakuja nyumbani muda si mrefu.
Lini atakuja?
Sijajua, ila nimeambiwa, ameniambia kwamba siku atakayokuja atanipa taarifa.
Lini?
Sijajua, lakini hawezi kuja bila taarifa. Oh, asante.
Sawa.
Asante. Nimechoka ndugu yangu. Hivi mama yuko wapi?
Mata kwa iko ndani.
Aya, ngoja nikaoge kwanza.
Sawa.
Wenzetu umesharudi?
Mama nimerudi.
Umechelewa sana.
Hamna mama, nilipitia kwa fundi mara moja.
Mwenzetu, haulipitia kwa mwanamume wako?
Hamna mama.
Haya, kuna habari gani nyingine?
Hamna tu mama, hapa anasoma kitabu mambo ya utalii.
Leo naona mapumziko. Acha mimi nikamalizie.
Haya mama.
Vipi hali yako mwanangu?
Naendelea vizuri baba.
Na nyumbani hajambo?
Ndiyo baba.
Mama anaendeleaje?
Mama hajambo pia.
Oh, that's good. Nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Siku moja nilikaa na kijana wangu Justin, tukaongea mengi sana. Mwishoni akaingiza hadithi yako wewe, na ndipo aliponielezea kwamba wewe sasa hivi ni mjamzito, lakini sikutaka kuamini maneno yake, nikasema nikuite hapo uje tuongee mimi na wewe sako kwa bako. Sasa niambie, was that true?
Yeah, baba. Nilienda hospitali kwa ajili ya vipimo, nikapima na madaktari wamethibitisha kwamba ni mjamzito baba.
Kwa hilo halina shaka.
Hilo halina shaka.
Sawa, ni habari nzuri hiyo, ni habari ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na vipi kuhusu wazazi wako, wanafahamu hilo?
Ndiyo, mama anafahamu hilo. Maana mimi nakaa na mama tu. Ndiyo.
Sawa. Nilipoongea na Justin nilimwambia nipe interval kidogo, nilikuwa niko busy na mambo mengi, lakini nikamwambia siku nikiwa free nitamwambia ili akwambie uje hapa tuongee mimi na wewe. Sasa nashukuru umekuja na nimefarijika kwa hilo, na nataka kujua tu kwa sababu nataka kufanya mpango nipate ruhusa kutoka kwako nije nyumbani niwaone wazazi wako. Je, naruhusiwa?
Ndio baba, unaruhusiwa.
Kweli?
Ndio.
Hakuna tatizo?
Hamna tatizo.
Okay. Asante sana. Basi mimi sina tatizo lingine. Nimefurahi kwa yote, tumeongea vizuri na nimefarijika binti yangu.
Sawa baba, asante tu.
Karibu sana.
Asante.
Zamda.
Be.
Hivi Justin yuko wapi? Chumbani kwake. Aje haraka sana. Wewe hapa jisikie kuwa uko huru.
Sawa baba.
Uko nyumbani kabisa, ni kwa mzazi wako. Sawa?
Nashukuru.
Na kwa mzazi wake Justin.
Nashukuru baba kwa mapokezi.
Asante sana, usijali mwanangu.
Asante.
Haya.
Naam.
Justin.
Naam.
Mimi nashukuru.
Ndio.
Umeongea vizuri sana binti yangu.
Na nimepata uhakika wa kila kitu. So sasa nimemaliza. Naomba niachie nyie muendelee kuongea mambo yenu tu.
Ah, asante sana mzee wangu.
Okay? Binti yangu kuwa huru eh?
Ah, baba.
Asante.
Asante sana.
Ngoja nikapunge upepo nje kidogo.
Ah, mzee. Ah, umesahau maoni yako.
Ah, okay, thank you. Kwa ajili ya message na nini eh? Thank you.
Mambo.
Na furaha sana vipi?
Eh, nimefurahi, wewe utakaje?
Hebu niambie ukweli, hiyo furaha ni kwa ajili yangu au ni kwa ajili umeongea na baba?
Kwa sababu nimeongea na baba.
Ah, jamani.
Sina pia umenichanganya jamani.
Kweli. Ah. Vipi ni muombe za muda tuandalie chakula eh?
Hapana. Juisi tu imeshanitosha.
Ah, jamani.
Yeah, alafu nina ratiba na mama leo jioni. Nitaenda naye sokoni. Alafu nimekuja na gari, kwa inabidi nirudi nyumbani nikajiandaa niende na mama sokoni.
Mbona haraka afu hata hatujaongea jamani? Eh?
Jamani, mimi sasa hivi si nimesharuhusiwa. Anytime naweza nikaja kukuona nikakuchukua tukatoka. Hapa ni kama nyumbani, baba kaniambia. Kaniambia nijisikie kama niko nyumbani.
Kweli.
Mm.
Unaniahidi hivyo?
Kabisa nakwambia.
Haya bwana.
Haya babe.
Kwa hiyo si tutakaa kidogo afu tuondoke.
Ah, no. Siku nyingine.
Haya, poa. Sawa basi enda nikutoe.
Subiri kwanza. Zamda. Asante kwa juisi kipenzi.
Asante pia.
Haya, mimi ndo nilikuwa nakukimbia hivyo.
Oh,
Ndio.
basi sawa, karibu tena.
Aya, asante.
Okay.
Joa! Joa!
Be mama.
Nasikia kama mtu anachezea chezea mlango, sijui tumefunga. Hebu angalia kwanza.
Nkaangalia. Karibu Dazari.
Asante. Oh, mama.
Mzee, umechelewa hivyo. Tenda sokoni saa ngapi sasa?
Shida ya mama unapendaga sana kunilaumu. Lakini si nilikwambia naenda wakina Natasha alikuwa ameniita.
Ndiyo, uliniambia, lakini umechelewa sasa.
Ningefanyaje mamangu au ningekatisha mazungumzo ya kule jamani?
Haya, imekuwaje?
Ndio hivyo. Aliniita tu athibitishe kama kweli ni mjamzito basi.
Na umemjibuje?
Nimemjibu ndio ni mjamzito, alafu na tumeongea mengi sana. Nimemwambia ni mjamzito, pili akaniuliza kama niko tayari kuolewa na Justin.
Haya, na wewe ukamjibu?
Sasa ningemjibuje mamangu? Niko tayari. Na bahati nzuri amesema atatenga muda wake aje azungumze na wewe. Na kila kitu kuhusiana na harusi yetu na Justin atasimamia yeye.
Haya, na wewe ukaamuaje?
Sasa nitaamuaje mama?
Haya, jiandae tuwahi sokoni.
Ya nimechoka. Ngoja nikaoge kwanza. Hivi Faith yuko wapi?
Ametoka, hata sijui ameenda wapi kwa kweli.
Ah, ngoja sasa nikaoge kwanza. Nisubirie mama.
Haya.
Jamani, nadhani mnajua kwa nini tumekaa hapa tunaongea kama familia na vitu kama hivyo. Sasa naomba niwafahamisheni kitu kimoja tu kwamba najua kuwa mnajua, lakini mnapaswa kujua zaidi kuwa Justin na Zari wako kwenye mahusiano, si ndio? Eh? Lakini la juu zaidi hiyo ni kwamba pamoja na kuwa kwenye mahusiano, imegundulika au kutambulika kwamba sasa Zari ni mjamzito. Kwa hiyo tunategemea muda wote kupata mtoto au kupata mjukuu, ingawa mimi pamoja naye Justin tunafanya mipango ya kwenda kuwaona wazazi wa Zari na kufanya mambo yawe rahisi na yawe mepesi zaidi. Hiyo ndio taarifa ambayo nilitaka kuwapeni hapa, kila mtu asije akasikia umbea na unafiki huko mbele. Hapana, Justin na Zari ni wapenzi wa kwenye mahusiano, lakini Zari sasa hivi ni mjamzito.
Dad.
Yes, my daughter. Justin.
Yaani Justin amempa Zari ujauzito?
Ndio. Sasa una nini sasa? Hebu nisaidieni, nisaidieni. Just take her, take her, take her. Jamani. Mungu wangu.
Mapenzi kwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani.